Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi cha leo tutakuwa tuna maudhui moja iliyokuwa muhimu, inamgusa kila mmoja kati wetu. Mimi ni wa mwanzo wenu. Hebu fikiria ndugu yangu Muislamu ya kwamba amali zote, vitendo vyote ulivyofanya katika maisha yako kabla ya leo viorodheshwe na vioneshwe katika sinema au katika moja miongoni mwa channel ambazo unazozijua. Tena maonesho hayo yawepo mbele ya wanaokujua wote, akiwa miongoni mwao ni baba aliyekuzaa na mama mzazi, watoto wako, mke wako, shangazi yako, rafiki zako na jamii yote ambayo unaoishi nayo. Je, yatakayoonyeshwa katika sinema hiyo au katika channel hiyo yatakuwa ni maridhiwa ambaye utakuwa unayakubali yaoneshwe kwa kila atakayeyaona? Bila shaka hauridhii. Basi ndugu yangu Muislam, zingatia kwamba kuna siku ambayo yote hayo ambayo leo hutaki yakaorodheshwa yataorodheshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Kiyama, ambaye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema mwenyewe, yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo mtaorodheshewa amali zenu zote. Kwa hiyo hakuna kitachofichama wala kufichika chochote katika yale ambayo mlikuwa mkiyatenda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika nyingine, hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hichi ni kitabu chetu ambacho kinataja, kinazungumzia yote yalikuwa ya haki katika hayo mlikuwa mkiyatenda. Haki yetu sisi tulikuwa tunaandika copy paste, unachokifanya unakikuta katika kitabu chako. Inna kunna nastansikh ma kuntum ta'malun, tulikuwa tunaandika yote yale ambayo mlikuwa mkiyatenda. Kwa hivyo wewe ndugu Muislam, kama unavoogopa kuoneshwa vitendo vyako mbele za unaowajua, basi ogopa zaidi katika fedheha kubwa ambayo itakufedhehesha wewe na vitendo vyako ambavyo ulikuwa ukifanya. Tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala leo kabla ya kesho, nasafisha kitabu chako kwa aya ipo katika kitabu cha Allah ambayo inasema, illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia, wa amana na akaamin, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hakika hao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atabadilisha, atageuza madhambi yao kuwa ni hasanat, kuwa mema. Wa kana Allah ghafurur rahim, bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema. Tutubu kwa Allah ndugu zangu Waislamu, tuhesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa, na tusali kabla hatujasaliwa, na tujiwahi kabla hatujawahiwa, na tuzibebe nafsi zetu juu ya amali njema kabla hatujabebwa juu ya mabega. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri yamefika, tuyafanyie kazi na tuyazingatie, na hadi tutapokutana katika kipindi kipya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.